Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza toka kipindi kile ambako kesi imeweza kesi yani toka kipindi kile ambapo Mwijaku amepewa au ameshtumiwa na mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa kosa la kumuongelea mtoto wake kwamba ni mtoto wake mitandaoni, unajua zile.
Yeah. Kwamba ni mtoto wake.
Leo kwa mara nyingine tena kamzungumzia Tanasha bwana, na amemzungumzia Tanasha kwa hiki ambacho amekifanya yeye kuweza kupatana na Hamisa, lakini vile vile kazungumzia kuhusiana na mtoto wa Tanasha pamoja na mtoto wa Hamisa.
Okay. Wa Hamisa.
Unaona eh? Sasa amezungumza vitu vingi kwa kweli ambavyo tumeona why tusije tukashare na mwanafamilia Together ili uweze kujua kwamba Mwijaku kwa mara nyingine tena baada ya kumzungumzia Tanasha Donna Oketch amemzungumzia nini sasa hivi. Unaona?
Okay.
Ni kuhusiana na issue nzima ya kupatana kwao, kwa sababu Mwijaku tunafahamu kabisa kwamba yeye anajiita ni kaka wa Hamisa Mobetto.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni kaka wa Hamisa Mobetto, manake atakuwa anaelewa siri kubwa ambayo iko nyuma ya hawa wawili kupatana.
Kweli.
Unaona? So alianza kwa kuulizwa kwamba vipi bwana kuhusiana na kupatana kwa Hamisa pamoja na Tanasha, kwa sababu sasa hivi tunaona mapicha picha kama yote wanapostiana, lakini vile vile wanasapotiana kwenye biashara zao.
Okay.
Tumeona Tanasha Donna Oketch ameenda kushoneshewa na Hamisa Mobetto, kudesigniwa na nini na vitu kama vile.
Yeah.
So wewe kama kaka wa Hamisa Mobetto unavyojiita, kama kaka wa Hamisa Mobetto unasemaje? Ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Kwanza akaanza kwa kusema kwamba ni kitu kizuri sana, anawapongeza sana Tanasha pamoja na Hamisa kuungana, kwa sababu hii hapo hivi manake wenyewe wakubali wakatai ni wanafamilia.
Anawapongeza sana. Yeah.
Yaani wenyewe wameshakuwa familia kwa sababu wote wamezana Diamond.
Okay.
Kwa engo yoyote ile manake Tanasha lazima tu atakuja siku moja wakae chini na Hamisa Mobetto. Haijalishi ni kwenye nini, au sio?
Yeah.
Kwa sababu inaweza ikatokea tatizo ambapo wote wakahitajika kukutanishwa kwa pamoja, au sio? So kama wameanza kupatana hivi manake ni kitu kizuri, kwa sababu kwanza wao wanarahisisha maisha kwa baadaye, kwamba kwa baadaye asije akatokea magumu ya hivi na vile, kila mmoja akaonekana sasa yuko kivyake.
Yeah.
So lakini sasa hivi walivyoanza kufanya hivi bado mapema, basi inakuwa ni kitu kizuri sana.
Ni kitu kizuri sana.
So anawapongeza na anadai kwamba hata siku ambapo akikutana
Yeah.
atawatengenezea party, kwa sababu anadai kwamba ni furaha sana wao kufanya hicho kitu.
Yeah. Yeah, kwa atatengenezea party na atawapongeza sana kwa kitu ambacho wamekifanya kama wanawake ambao wanajielewa, wanawake ambao kwamba ni wanawake wadogo lakini wana upeo mkubwa sana wa kuangalia mambo haya yanaendaje, hawa ni watoto, hawa ni ndugu.
Kweli.
Kwa one day tu, kama tulivyosema kwamba one day ya Mungu ni mengi, leo kesho, leo na au kesho Mondi hayupo, wale watoto wanakuwa wanajua kwamba ndugu yangu yupo Kenya, kama atakuwa bado yuko Kenya, ndugu yangu yupo sehemu fulani na ninamfahamu, wanakuwa wanaelewana kwamba Nasibu ni mdogo wangu, mimi hivi na hivi na kakangu anaitwa nani Dylan, wote ambao tumetoka, kwa sababu wenyewe wametumia busara, sio kwa kujiweka mbali. Maana yani ile kuwa karibu ni kitu cha maana sana, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba mimi na ndugu yangu fulani na ndugu yangu anakuwa anajua vile, umeona?
Yeah.
Itafikia point wataanza kuongea kwenye simu, labda mpe nani Nasibu anataka kuongea na kakake, wanaongea. Nasibu nani Dylan anataka kuongea mdogo wake, wanaongea. Kwa, ni vizuri kwa hata upande wa pili, hata Zari pia naye akifanya kitu kama kile kinakuwa kina sound sana.
Itapendeza sana, au sio?
Ya, kwa maana kwa wajuane, kwa mfano kama Tiffah sasa hivi ndio mtoto mkubwa wa Diamond, kwa anakuwa anajua kwamba nina wadogo zangu, asimjue tu Nillan kwamba Nillan ndio mdogo wangu.
Yeah.
Yaani anajua kwamba nina wadogo zangu wengine tena ambao ila hawajazaliwa na nani na mama, lakini watoto wa baba na wadogo zangu.
Baba.
Kwa hata Mondi pia ajitahidi yani yeye mwenyewe kama baba sasa ajitahidi naye kuwaweka karibu wale wengine, hata kama ikitokea kama sisi tunasikia kwamba ndege zinafunguliwa South Africa zianze kutembea, kwa hata kama atabahatika kuja Tanzania wale watoto, basi ajitahidi awakutanishe.
Hata kina Tanasha waje.
Hata Tanasha aje kwamba nataka ni au yeye mwenyewe Diamond aende kule amchukue mtoto na Dylan waondoke kule, kwa sababu Hamisa atakuwa fresh, maisha yanaenda kama kawaida. Awakutanishe bana, huyu hapa Tiffah, huyu hapa ni mdogo wako wa kwanza, huyu hapa wa pili.
Au bado kadogo sana Katifa.
Kanani? Ni miaka 5 anaelewa, miaka 5 ndio anaanza shule kabisa, yani kuna mpaka yule anasoma. Kwa hiyo kumjua kwamba hapa ni mdogo wake ni kawaida kabisa. Kwa hiyo kumwambia hivyo, oh, miaka 5 kumwambia una mdogo wako Nillan, Mdogo wako Nasibu na mdogo wako Dylan.
Kumbukumbu inakuwepo toka katoto.
Inakuwepo, yani anakuwa anajua kwamba hao ni watoto wangu au ni wadogo zako. Huyu hapa mamake ni huyu, mamake ni huyu hapa, lakini wote nakuja nataka nije mkae sehemu moja. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua kwamba kumbe one day baba atakuja tuweke sehemu moja tukiwa wangapi, tukiwa wanne hivi na hivi na hivi.
Sehemu moja.
Anakuwa anafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Lakini vile vile Hamisa anaenda kule Kenya bwana.
Ya, anaenda Kenya. Ya, anaenda Kenya kwa sababu la kwamba anaenda Kenya kuwakutanisha, anaenda kumkutanisha ndugu yake.
Na Mwijaku ameweza kuzungumzia pia hilo swala. Ya, anaenda kumkutanisha mtoto wake ambaye ni Dylan pamoja na Nasibu Junior.
Yeah.
Unaona? So hao wameanza, tunatarajia tena wale pia kutoka kwa Zari na wenyewe waje wafuate, waingie kwenye kundi na wenyewe wanali waweze kunanili, kwa sababu wanasema mfumo dume au mfume, wanasema mfumo nini?
Waje wafuate. Mfumo dume.
Mfumo dume haufai.
Kwamba zamani yani mwanamke tu yani ule wanaume yani wanawake, mwanaume hataki kushirikiana na mwanamke. Kwa maana yake anabaki mwanamke kama yani mwanaume anajitegemea tu yeye kama yeye. Yani hawahusishwi kwenye mfumo dume, maana yake yani maamuzi yanakuwa ya mwanaume.
Yeah.
Yani mwanamke hahusishwi. Umeona? Kwa hiyo wenyewe ndio maana wameweza kuungana na wanaungana bila kumhusisha mwanaume, kwamba kwa sababu wangekuwa wanategemea kwa hiyo vipi Diamond niende kwa Tanasha, sema kuna sitaki nione.
Bila hata kumshirikisha hata Diamond.
Kwa hiyo wanakuwa wana sita, unaona. Sasa wameamua kuchukua maamuzi wenyewe kama wenyewe bila kusikiliza baba nanili huyu mume wetu au mzazi mwenzetu atasema nini. Kwa hiyo wanaamua kwenda kuwakutanisha. Mwijaku anasema kwamba hivi one day hata anakuja anaanza kugawanyishwa mali. Hizi hapa mali za mtoto wangu hizi. Sasa wajuani, ni vigumu sana hata nini mimi kama mnamshatengeneza chemistry bado kwa wadogo, yani mna ushikaji. Unajua sometimes ndugu nafikiria hata mnakuwa washikaji, mnakuwa marafiki, na mkiwa marafiki ndio mambo yanakuwa poa sana.
Kweli.
Isitokee mtu mmoja anavimba, mwingine mimi mamangu ni classic sana, mimi mamangu kwanza alikuwa ni star, mamangu mimi ana followers wengi, mimi mamangu si nini, mamangu yani anakuzidi wewe mamako. Kwa hiyo inakuwa si washikaji, maana yake watoto watakuwa kama wanashindana. Sawa baba, sawa baba yetu ni moja, lakini mimi mamangu ni star kuliko mamako. Mimi mamangu ana nini? Mimi mamangu ana anakuwa sio poa. Kwa maana yake watoto unakuwa unawajengea kitu ambacho sio kizuri.
Kweli, kweli.
Mwisho wa siku ndio yale matabaka yanakuwa yanatokea, wanaanza hata kuuana watoto kwa watoto, unaona?
Kweli eh?
Kwamba kwa hiyo mimi anaonaga si nini nini, ngoja niwafanyie hizi, hawanijui mimi hawa. Kwa mtoto anaanza kuchukua maamuzi magumu. Lakini Mondi mimi naamini na yeye analionaga mbali. Diamond ni mbunifu, Diamond anafikiria mbali sana. Kwa hiyo swala analiona kabisa, kwani one day itakuja ilete changamoto kwa watoto wangu. Mimi na jina.
So hata babake pia aga anaongea kwamba isije kafikia sehemu watoto wakakuwa wakaanza tena kumlaumu baba.
Wakaanza tena.
Bwana baba alimtelekeza mama. Sijui, unajua zile.
Yeah, ye mtu ana jina na ana nafasi ya pesa, unaona? Kwa hiyo naamini kabisa one day nikicheza naweza kaacha watoto wangu katika hali mbaya. Kwamba wataanza kupigania baba alikuwa na hiki na hiki na hiki, mimi nataka hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna watu wenye nguvu sasa, wazazi kwa upande wa labda hata mama ambao watakuwa na nguvu sasa kwa kipindi kile, au ya pesa, ataibuka na vitu vingi kwa ushindi mkubwa sana.
Ndio atakayeibuka na vingi.
Mimi na watoto wanne, labda atakuwa ameshatokea mwingine amezaa watoto wanne. Mimi na watoto wanne haiwezekani. Mimi ndo mtoto wangu ndo mkubwa. Lazima tu inakuwa ni bifu, bifu ya bifu. Kwa atakayeshinda watoto wanaanza kutafutiana ubaya sasa, watoto kwa watoto waweza kaelewana.
Bwana, ndo kitu ambacho kakizungumza Mwijaku kwamba anatoa hongera sana kwa Tanasha pamoja na Hamisa kwa kitu ambacho wamekifanya. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki? Hebu unaweza kudondosha comment yako hapo hivi chini na sisi tukapita nayo kama Together Online. Lakini kwa wemba ambaye bado hujasubscribe, unaweza ukasubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha unabonyeza alama kengele. Punde tu utakapobonyeza neno subscribe, bonyeza na yenyewe ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.